Said George Saude ni mmoja kati ya wachezaji waliotamba katika soka ya Tanzania miaka ya 1980 akiwa na klabu ya Coastal Union ya Tanga pekee. Said George alizaliwa Novemba 5 mwaka 1958 mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam, kabla ya kwenda Tabora ambako alisoma shule ya msingi St Francis Xavier na baadaye sekondari ya Kazima. Baada ya hapo alianza kufanya kazi katika shirika la NASACO kabla ya kuhamia RTC yote ya mkoani Tanga, akiwa tayari amekwisha jipambanua kama mwanasoka mwenye kipaji kikubwa, mchezo ambao alianza kucheza tangu akiwa shule ya msingi. Said George alicheza soka shuleni tu kuanzia msingi hadi sekondari kabla ya kusajiliwa na Coastal Union ya Tanga mwaka 1977 ambayo aliichezea hadi mwaka 1987. Pamoja na kutamba katika timu za shule, akicheza michezo ya shule za msingi na sekondari hadi ngazi ya taifa, pia alichezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1986.
Naam, huyo ndo mwamba ama legend ambaye tuko naye leo katika studio zetu za Sports AM. Said George kwa wenye kumkumbuka, vijana wa miaka ya 80 alikuwa na uwasha moto kwelikweli. Kipindi hicho watu wengi walikuwa wanaamini soka ya Tanzania ilikuwa juu mno na vipaji vilikuwa vingi kwelikweli. Klabu za mikoani zilikuwa zinazalisha wachezaji, halikadhalika na magwiji Simba na Yanga, pamoja na kuvuna kutoka klabu za mikoani, lakini nao walikuwa wanazalisha, na japokuwa walikuwa wanachukua nyota kutoka mikoani, haikuzizuia klabu hizo za mikoani kuzalisha nyota wengine. Said George, karibu sana Azam Sports kwa mara nyingine.
Asante sana, shukrani.
Kwanza ni kupongeze kwanza kwa kufanikiwa kupita kwenye usaili wa kuwania ukatibu, sio, wa Sputanza, chama cha wachezaji wa kulipwa Tanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Bila shaka sasa dodo tunaenda kujilia dodo tu.
Sio swala la dodo, ila kurekebisha tu taratibu za soka kwa upande wa wachezaji.
Ndiyo.
Ndio, ndio.
Manake si hauna mpinzani.
Sina mpinzani.
Bwana. Tabidi nikae karibu na wewe na mimi nisiwe napata wapinzani. Naam, Said George. Tukiachana na mchakato wa uchaguzi, kama umesikiliza historia yako hapo wakati nasomwa, inaonyesha kwamba wewe ulizaliwa mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam, maeneo ya Big Bone, sio?
Ni kweli. Pale Big Bone. Ndio.
Lakini ukasoma shule ya msingi Tabora, halikadhalika na sekondari.
Tabora.
Ilikuwaje? Wazazi walihama au ilikuwa kwa vipi mpaka
Kipindi kile wazazi walikuwa wakifanya kazi East African Community. Sasa marehemu mzee alipelekwa Kenya.
Ndio.
Bi mkubwa yeye akabidi arudi nyumbani, maana bi mkubwa kwao Tabora.
Aha.
Kwa hiyo katika kujipanga labda baadaye amjoin mzee, tulianza shule ya msingi, akaona bora nibaki tu nisome hapa hapo Tabora.
Aha. Sawa sawa. Na Tabora ni nyumbani upande wa mama, sio baba?
Kwa upande wa mama ndio.
Baba yeye mwenye jua wapi marehemu?
Dar es Salaam hapa hapa.
Okay. Na ukiwa unasoma shule ya msingi St Francis Xavier pale Tabora, ulikuwa unashiriki michezo pale shuleni?
Mimi nimeanza tangu niko shule ya msingi na Umishumta nimecheza pia.
Umeshumta.
Mimi ni katika wachezaji wachache tuliopita tanuri la soka la Tanzania kutoka Umishumta, Umiseta mpaka timu ya taifa.
Sawa sawa. Kwa umeshumta ulicheza mpaka ngazi ipi?
Ngazi ya kombaini ya mkoa.
Kombaini ya mkoa.
Bi mkubwa alikuwa hataki nicheze mpira kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa shida, kwa sababu adhabu kubwa alikuwa akinipa kwamba utakula miguu yako jioni uli chakula.
Na tangu unaanza nafasi ulicheza kwa ni hiyo wingi.
Mimi nimehamahama sana. Nimeanza center back, nikaenda nilipokuja sekondari nikacheza full back, na kuja timu ya taifa na Coastal Union winger. Nilipoenda professional striker Kushoto.
Kulia kushoto? Kushoto. Sawa sawa. Na kuitwa kwenye timu ya shule kuanzia darasa la ngapi?
Kuanzia la tano.
La tano. Darasa la tano ni kijana mdogo sana.
Mdogo sana.
Na kwa maana hiyo utakuwa umecheza umeshumta za taifa ngapi?
Nimecheza moja tu.
Moja tu. Okay.
Unajua shule yangu mimi hiyo St Francis ilikuwa ya mchanganyiko na Wahindi nini. Sasa unatoka mchezaji ni mmoja tu. Sasa ukifika kwenye combine unajikuta kidogo kama uko peke yako peke yako. Na mimi kama ninavyokuambia bi mkubwa alikuwa hataki.
Ndio.
Kwa hiyo sikucheza sana.
Na ukiwa pale Kazima pia na kwenyewe ulicheza umiseta ya taifa?
Nimecheza.
Okay, miaka ngapi ulicheza?
Mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Umiseta Wakati huo mlikuwa mnakutana wachezaji ambao baadaye wengi wenu ama kama si wachache ama kama sio baadhi yenu mnakutana tena kwenye level ya juu, maybe national team, unasema huyu tumecheza naye UMISETA ama kwenye top club. Wachezaji gani ambao unakumbuka kwa mkoani tu Tabora pale ulikuwa nao kwenye timu ya UMISETA baadaye na wenyewe wakafanikiwa?
Tulipokuwa UMISETA, kwa kweli kipindi kile UMISETA ndio ilikuwa inazalisha wachezaji wengi sana kwa vilabu na kwa timu ya taifa.
Kabisa? Hata Maulid Dilunga Mexico ametokea huko.
Mimi nakumbuka kwa sababu sisi Tabora kulikuwa na utaratibu tofauti na mikoa mingine. Ile sekondari za Tabora zilikuwa zinacheza combine ambayo inacheza mpaka ligi daraja la kwanza ya mkoa. Kwa hiyo tulikuwa mimi, Amasha huyo Ahmed Amasha, tulikuwa Ismail Mwarabu alianza pale kupita marehemu Abdalla Mwinyi Mkuu. Kwa hiyo unakuta wamepita wengi sana.
Sawa sawa. Na ukiwa unasoma sekondari sekondari ni kijana mkubwa na wengi wao huwa wanacheza kwenye klabu. Wewe hukuwahi kucheza klabu yoyote wakati uko sekondari?
Hapana, kama ninavyokuambia wakati tuko sekondari ndo kuna mwalimu fulani alikuwa anaitwa Mwalimu Kondo. Akaleta idea ya kutengeneza combine ya mkoa ya sekondari zote za mkoa. Wale best players tulikuwa tunacheza kama klabu sasa.
Aha. Sawa sawa. Umemaliza sekondari tu ukaajiriwa na SACCO.
Mimi namaliza shule sekondari kukawa na transfer ya wazee kwenda Tanga kikazi, walikuwa railways. Kwa hiyo mimi majibu ya mtihani nimepatia nikiwa Tanga. Nikapelekwa ualimu na mimi sikuwa na interest ya ualimu. Kwa hiyo mimi nikaendelea na mpira tu.
Aha. Kwa hivyo ulijiunga na Coast ukiwa bado ukiwa baada tu ya kumaliza sekondari.
Baada ya kumaliza shule tu.
Okay.
Maana majibu yanatoka 77, mimi nimaliza 76. Yanajibu yanatoka 77, mimi niko Tanga. Nimemjoin Salim Omari, tulikutana naye kwenye UMISETA. Nikamjoin Coastal Union.
Kwa hiyo Coast na NASACO ipi ilitangulia?
Ilianza na Sako ikaja, ilianza na Sako masuala ya kazi. Baadaye ndio ikaja Coast.
Ilichukua muda gani baada ya kuanza kazi kwa
Na Sako nimefanya mwaka mmoja. Wale walikuwa wanaajiri na Sako kila baada ya mwaka wanaajiri wafanyakazi. Sasa wakati wa interview wa kuanza kazi rasmi, mimi nilikuwa naumwa. Sasa niliporudi ile interview imepita, mimi nimekosekana. Ndio nika opt kwenda kucheza mpira.
Sasa hapa ndo panataka unieleze vizuri. Nasema wewe mpira umecheza ngazi ya shule tu. Huu mwaka mmoja ambao ulikuwa na SACCO ulikuwa uchezi kabisa, ulikuwa unafanya mazoezi tu.
Yeah, ndio. Mazoezi tu.
Na timu ipi?
Coastal Union. Yaani kazini na Sako kulikuwa shughuli za mpira zijaanza. Tunawekwa kama kwa mfano mwaka unaofuata. Na kipindi kile utaratibu wa usajili ulikuwa bado haujaanza pia. Kwa hiyo unaweza ukacheza huku ukatoka ukaenda huku ukatoka. Sasa bahati nzuri sana 78 na usajili ndio ukaanza sasa kwa rasmi. Kwa hiyo nikabaki Coast.
Sasa na Coast ulifikaje? Wewe ni kijana umezaliwa Dar es Salaam, umeenda Tabora, umekuwa mtu mkubwa, umekwenda Tanga, wazazi wamehamia huko. Sasa Coast ulifikaje? Coast timu kubwa sana, haifikiki.
Mimi kwenye UMISETA nimecheza na Salim Omari ambaye alikuwa yuko Coastal Union.
Ndio.
Na Peter Mwina ambaye alikuwa African Sports.
Ndio.
Tumekutana naye kwenye UMISETA. Sasa mimi nilipoenda Tanga transfer, wote wawili wakawa wanigombania, mmoja anitaka niende huku, mmoja anitaka marafiki.
Aha, marafiki wanakwambia bwana njoo huku, njoo huku. Mwisho wa siku
Na sasa nyumba aliyofikia mimi karibu na Coastal Union.
barabara ya 13.
Pale pale 11. Kwa nyumba ya pili tu ndo nilipofikia.
Barabara.
Kwa hiyo ikawa rahisi kuingia pale.
Aha. Unataka kuniambia kutoka nyumba ambayo uliofikia wewe na pale ambako Razak Yusuf anakaa mpaka leo?
Yeye Razaki yuko African Sports kule. Mimi niko Coast huko.
Coast. Sawa sawa. Na wakati unaanza kucheza Coast pale, kocha alikuwa nani?
Alikuwa marehemu Kinanda.
Marehemu Zakaria. Aha. Sawa sawa. Na ulipokuwa pale ulikutana na wachezaji gani labda apart from hao ambao huyo ulomtaja Salimu Amiri?
Mimi kipindi kile naanza kucheza Coast. Mimi kama nilivyokuambia nimetoka UMISETA nacheza beki namba 2. Sasa nilipofika Coastal Union nimekuta beki namba 2 ndio anacheza timu ya taifa anaitwa Zaharani Makame. Beki namba 3 anacheza timu ya taifa anaitwa Makunda, marehemu Mohamed Makunda. Sasa ikabidi mimi lazima nitafute mahali pengine pa kucheza. Kwenye mazoezi akahitajika winga. Nikaambiwa, tukaulizwa ambao tulikuwa mareserve, nani anaweza akacheza winga? Mimi nikanyosha mkono.
Fullback na winga ni sawa. Kuna picha imeondolewa sasa hivi hapa. Ikirudishwa nitataka unikumbushe. Hiyo. Unaiona hiyo picha?
Ndio.
Angekuta nyuma yako ingekuwa vizuri kweli kweli.
Hebu niambie ilikuwa lini, wapi, mechi gani, mashindano gani?
Ilikuwa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio, ligi kuu ya Tanzania bara. Na wewe bwana mkubwa na kuona kwa haiti yako hapo, ili kwa mechi hawa pani hawa.
Ligi kuu Pan Africa. Yule nyuma yangu Katolila, hapo mbele marehemu Matokeo, nyuma kabisa Bakari Jeki yule.
Ndio, alikatolila. Ndio unachukua ngoma hapa.
Hii tulishinda 1-0. 2.
Sio mtoka draw hii mechi.
1-1, 1-1, 1-1.
1-1 hii mechi. Uwanja gani hapa ilikuwa Mkwakwani?
Hapo uwanja wa Taifa hapo.
Uwanja wa Taifa.
Taifa.
Wa zamani ulikuta ule kule umeuona.
Wa zamani.
Uwanja wa Taifa wa zamani unafanana na Mkwakwani ambao sasa hivi ndio Uhuru. Ilikuwa viwanja vyote vinafanana fanana.
Nafanana.
Si mchezo mzee, naona msuli huo. Veterani unacheza?
Sichezi. Niliumia goti Arabuni, kwa hiyo sasa hivi sichezi.
Sawa. Tuendelee na story yetu.
Ndio.
Umenitajia wachezaji ambao uliwakuta pale Coast. Umeanza na Salimu Amiri, na umesema kuna mtu ulimkuta pale kwa national team ndio kufanya ukaenda ukeza winga. Vizuri. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Boniface Makonde. Ulikutana naye Coastal?
Yule mimi nimekuta na naondoka. Maana yule unajua alikuwa anatoka Msumbiji.
Ndio naondoka. Alikuwa raia wa Msumbiji.
Sasa
Officially yule ndo mchezaji wa kwanza kutoka Msumbiji kucheza Tanzania na sio Luis Miquissone.
sawa sawa.
Kwa vijana wa record unajua kuna mtu jembe lilitoka Mozambiki likacheza Coast miaka ya 70.
Na mpaka sasa hivi watu wa Tanga wakienda Msumbiji kama wanapata matatizo anawasaidia.
Ala?
Yupo ana msaada sana.
Yuko vizuri.
Ndio.
Boniface Makonde. Namkumbuka.
Yupo.
Sawa. Kwa ujumla baada ya kusema sasa mimi naingia kucheza mpira Coast. Kwa mchezaji rasmi marehemu Zakaria Kinana, Mungu ampumzishe kwa amani, amekupokea unakuwa mchezaji wake. Ilikuchukua muda gani yeye Arrigo Sacchi kukuamini na kuambia leo unacheza mechi ya Coastal?
Mimi nilichukua muda kwa sababu Coastal Union ya kipindi kile ilikuwa imetimia wachezaji kila idara.
Nakumbuka.
Ilikuwa imetimia kila idara. Kwa hiyo mimi kwa vile ndo siku zile naanza kuadapt kucheza wing, kilichokuwa kinanisaidia ni hizo mbio. Lakini kuaminika moja kwa moja ilichukua muda kwanza. Ilichukua mpaka kwenye 78 mwishoni hivi.
Na nani ulikuja ulimuondoa sasa baada ya kuaminiwa ambaye sasa leo wewe ucheze lakini Said George?
Sikumuondoa mtu as such, isipokuwa yani mnapokezana.
Of course, yani katika kupokezana si ulivyoingia
Mnapokezana. Maana mimi nimemkuta winga kulia alikuwa Kampira, kushoto alikuwa Mbwana, Kuzu Mbwana.
kampira.
Basa yule Kuzu Mbwana naye alikuwa kazini kidogo anahitajika sana. Alikuwa akifanya kazi fertilizer company kule. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa hapatikani. Kwa hiyo mimi nikawa nafasi yangu.
Sawa sawa. Na wapinzani wa Coastal ni African Sports. African Sports na Coastal zinapokeza ile wiki ya ile mechi inasimama, mambo mengi yanatokea Tanga. Hii ni mambo sio tu ya kusimuliwa. Na mimi pia nimewahi kushuhudia baadhi ya mambo likiwemo tukio la mpira kupasukia hewani na nini. Hebu niambie, mechi yako ya kwanza kucheza dhidi ya African Sports, nisimulie, ilikuwa ni mechi ipi, mwaka gani, ilikuwaje, na tayari unajua joto la ile mechi na asili yake?
Kwanza mimi niseme sports mimi sikupata bahati ya kucheza nao sana kwa sababu wao wakati sisi tuko Premier League ya kipindi kile wao walikuwa hawapo.
Ndio.
Ila kwenye yale mashindano kama ya Eid el-Fitri, yale ya kukutanisha timu za mjini pale za sikukuu au mwaka mpya, nimecheza nao kama mara tatu. Na mimi bahati mzuri sana sikuwahi kucheza mechi ya sports na Coast tukafungwa. Sijawahi. Isipokuwa pale mjini panakuwa pana tension moja kali sana. Tension moja sijui niifanishe na nini. Kwa sababu kuna kipindi kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa, jina limetoka, alikuwa shabiki mzuri sana wa sports. Yule bwana sports wameshajaa kiwanjani, anatokea barabara ya 4, ni mbali kutoka Mkwakwani. Anapuliza tarumbeta kule, wanaitikia watu uwanjani huko. Timu za mikoani zilikuwa zikija Tanga kama sports, maana sports wanashangilia sana kuliko hata Coast.
Sana najua. Wale wanaitwa wana kimanumanu, wanaitwa wana kimanumanu.
Kama mchezaji hajazoea hizo kelele, kama hajazoea kelele za pale, hawezi kucheza. Hawezi kucheza. Sawa sana Dar es Salaam wachezaji wageni wakija kucheza Karume pale. Pale kama ukiwa una roho ndogo huwezi kucheza Karume.
Ndio, wakati huo sio sasa tena.
So sasa.
Sawa sawa. Na wakati wako unacheza Said George wa Motomoto, ushakuwa winga machachari, ni beki yupi ambaye alikuwa anakusumbua kutana na kuwa shughuli? Maanake mpira wakati wenu ulikuwa unasema mtu na mtu. Ndio mpira wakati huo.
Mabeki walikuwa wanasumbua walikuwa kama wanne. Alikuwepo Daud Salum, Bruce Lee alikuwepo, Juma Shabani, alikuwepo Amasha, Mkweche na marehemu Musa Kiwelu.
Bruce Lee. Juma Shabani, Amasha Ahmed, Mohamed Mkweche Na marehemu Musa Kiwelu, Super Kiwelu.
Hawa walikuwa wananisumbua sana sana. Ilikuwa ni kwa sababu bahati nzuri siku zile tunacheza mpira muda mrefu, miaka 6 7. Sasa mabeki ni hao hao unakutana nao kila msimu. Kwa hiyo ilikuwa shughuli pevu sana.
Yupi ambaye ilikuwa ni shughuli pevu zaidi kati ya hao wote mkikutana uwanjani?
Daud Salum.
Daud Salum Bruce Lee. Yule bwana alikuwa anamuita Bruce Lee kwa sababu gani?
Yule unajua mfupi.
Ndio.
Alafu vile alivyokaa na siku zile sinema za Bruce Lee ndo zilikuwa zinawika. Na anaruka sana kwa sababu mfupi, kwa akienda juu anaruka zaidi. Sasa ile urukaji wake na nini ndio kamuta Bruce Lee.
Lakini alikuwa hachezi rafu.
Si rafu, anacheza kwa kasi tu. Hata mazoezini ni hivyo hivyo. Ukienda naye timu ya taifa mazoezini ni hivyo hivyo.
Sawa sawa. Umeniambia kitu hapo kuhusu marehemu Musa Kiwelu Super.
Super.
Wewe ulimuona anacheza na umecheza naye.
Nimecheza naye.
Kumekuwa kuna kama mabishano fulani hivi ya mashabiki wa mpira wa muda mrefu wanafanya comparison. Tunauliza yupi beki bora namba 2 wa muda wote wa hapa Tanzania?
Namba 2.
Namba 2 mpaka kizazi cha sasa hivi. Maana sasa hivi tunaye Shomari Kapombe.
Sasa unajua sasa hivi kuna kuoverlap. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna kuoverlap. Na alosababisha mambo ya kuoverlap alikuwa Shaban Baraza.
Shaban Baraza.
Ndio aliyosababisha mambo ya kuoverlap. Sasa unajua kuoverlap ni kazi ya ziada, sio kazi ya mchezaji ya beki yani moja kwa moja. Ile ni ya ziada.
Overlap na kuikata ile mipira kuingiza ndani.
Umeshaweza kudefend na kwenda mbele sasa. Kwa kweli Super alikuwa mzuri sana.
Kwa jicho lako.
Kwa kwenda mbele Super alikuwa mzuri sana. Unajua Super alikuwa midfield. Super alikuwa midfield. Kwa hiyo alipokuja kubadilishwa kwenda beki namba 2 na marehemu Magram, ile kwenda yake mbele kwa sababu na mguu wake ile sababu ya midfield ile techniques ilikuwa mzuri, mzuri zaidi.
Sawa sawa, nashukuru bwana. Wewe angalau umewaona watu, umetupa tathmini yako kulingana na ulichokiona. Maana tumeuliza beki bora namba 2 wa muda wote Tanzania kwa jicho lako. Wewe umekuja miaka ya 70, lakini miaka ya 70 tangu mwanzoni ulikuwa unapenda mpira na unauona. Kwa maana Shaban Baraza umemuona anacheza, umeshaona bwana. Kwa unatupa tathmini ya uhakika kabisa. Lakini hawa sasa hivi umeangalia vizuri Shomari Kapombe.
Sasa hivi Kapombe anacheza vizuri zaidi. Kwa sasa hivi anacheza vizuri sana.
Lakini ukimlinganisha na marehemu Super,
Sasa unajua Kapombe ana nguvu. Super alikuwa hana nguvu sana. Kapombe at least ana nguvu.
alikuwa fundi tu.
Super alikuwa yeye kama anacheza kama bado midfield akiwa pembeni, lakini of course zile kunja zake ndo zilikuwa ziko na hatari zaidi.
Na alikuwa anapitika Super.
Super. Sasa Super alikuwa na half back nzuri zinamkaba, zinamsaidia. Ile matatizo yake ya kukaba hayaonekani sababu zile half back zake zinazomsaidia.
Na ikitokea one against one anawini mipira.
Alikuwa sio mzuri sana. Kwenye hiyo alikuwa sio mzuri.
Okay. So kwa tukubaliane kwamba Shomari Kapombe kwa sasa hivi ndio beki bora wa namba 2 kuwahi kutokea nchini.
Shomari kwa hiyo na sawa sawa.
Maanake vijana na wenyewe wakati mwingine wanalalamika kasema wazee bwana hawa wanavutia kwao sana bwana.
Sina sababu mimi ya kunani ya kupendelea kwa sababu kama nilivyokuambia mabeki huko nyuma walikuwepo, lakini walikuwa overlap. Wana overlap ndio sasa hivi
Sawa sawa. Tulikuwa tunazungumzia upinzani wa Coast na African Sports. Umesema wakati nyinyi mna mwanzoni African Sports ilikuwa haipo. Lakini naamini miaka ya 80 hapa kabla hujastaafu Sports ilikuja juu. Na ilivyokuja mkutana kwenye mechi ya ligi kuu.
sana, ilikuja juu sana. Nani mimi? Mimi sijawahi kucheza na Sports kwenye ligi.
Aha.
Kwenye ligi sijawahi kucheza nao.
Sawa sawa. Kuna imani kwamba Coast na Simba ni marafiki. Ama Coast ni tawi la Simba. Hiyo najua na wao wanafahamu.
Hapana. Mimi nimecheza Coast. Watu wengi wanadhani hivyo, sio kweli. Sio kweli. Mimi nadhani nani Coastal Union ina urafiki mzuri sana na Young Africans kuliko Simba. Kweli kabisa. Mimi nimeona maisha yote ya mpira, ya uongozi. Kuna kiongozi wetu mmoja wa Coastal Union anaitwa marehemu Mzee Mjahidi. Alikuwa akinyanyua simu kwa Mangara, bwana Coast nakuja jioni tunacheza na Young Africans, tangaza basi. Yani yamekwisha mazungumzo. Haikuwa na hivyo na rais na Simba namna hiyo. Haijawahi. Watu wanadhani zile rangi tu, lakini sio kweli. Na Coastal Union ina urafiki mzuri zaidi na Young Africans kuliko na Simba.
Lakini si kuna hii imani kwamba African Sports ndo wa Yanga, Coast wa Simba.
Maneno tu, maneno tu.
Maneno. Sawa. Wakati wenu mnacheza Coast, mlikuwa mkutana na Simba inakuwaje? Ilikuwa ni mechi ya upinzani ama mechi ya kawaida?
Sasa ndio hapo unapoona unapokufahamisha kwamba Simba siku zote kwanza wao kwa sababu walikuwa wanaona kama sisi ni timu B kwao.
Wakati sio kweli. Na katika historia ya mpira wa Tanzania, Simba imeshashika mpira mara mbili mechi ya Kwapani na Coastal Union.
Ala. Kumbe hawa jamaa sio kama walishika mpira kwa Yanga tu, hata kwa Simba walikuwa wanaweka mpira kwa pani.
Mara mbili. Kwa Coast wameshatoka uwanjani Dodoma CCM Cup na kwenye Ufuma vile vile. Imerudiwa mara mbili mechi hapo.
Waambie watu Ufuma ni nini vijana kama kina Mgaa Kingomba hivi, hata ukiwaambia Ufuma aweza akafikiri kama ufumaji wa vibwaya.
Ufuma kipindi kile vilabu vilikuwa na madeni.
Ndio.
Vilikuwa na madeni.
Operation
Sasa serikali ikaona itafute njia ya kusaidia. Ndio ikaitwa Operation Futa Madeni.
Futa Madeni.
Ikachezwa kikombe maalum tu kwa ajili ile. Sasa kikombe kile walichukua Coastal Union.
Simba aliweka mpira kwa pani.
Kwa pani.
Ilikuwaje siku hiyo?
Wana Simba wanalalamishi sana. Kwa sababu kipindi kile ilikuwa tumecheza tumedraw, ikarudiwa tena tukawafunga moja. Sasa wakaona kama vile watafute jinsi ya kutaka kurudia ile mchezo, kashindikana. Mwaka unaofuata akasema ile kombe lirudiwe. Sasa hii ilikuwa kufuta madeni, madeni yameisha. Kwa hiyo yametosha tena. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Hatari kweli kweli. Sawa. Mechi ipi ulicheza dhidi ya Simba hautaisahau? Kwa namna yoyote ile kuna kitu nasema ile mechi bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Hiyo mechi tulicheza Dodoma.
Ya Ufuma hiyo.
Unajua ile miaka ya nyuma kabla ligi haijaanza kuna kombe ya CCM February.
La kombe la CCM,
CCM tarehe 5 February. Ile inakuwa kama ndo curtain raiser ya ligi. Sasa mnaenda kucheza kama kwenye group kwenye kituo kimoja. Kwa hiyo tulicheza Dodoma. Hiyo nakwambia mpaka dakika kama 88 Simba tumefunga goli moja. Sasa ilipigwa kona kwenye goli la kwetu, yule Sabu marehemu Jumanne, Martin Kiko, wale vibonge wale.
Jumanne Masimenti, marehemu Adam Sabu. Kama wewe manake marehemu Sabu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa kama wewe.
Alikuwa zaidi ya mimi bwana.
Sidhani kidogo yeye alikuwa amekuzidi kidogo ki height, lakini umo umo.
Lakini alikuwa kibonge zaidi. Sasa wale wote walimvaa goalkeeper wetu wakamtia ndani ya wavu.
Alikuwa nani goalkeeper?
Marehemu Said Jeki.
Marehemu Said Jeki.
Refa akasema foul, wale akasema hata hilo goli, na mpira ndio ukaisha hapo hapo.
Ala. Hawakutaka kuendelea mpaka waambiwe lile goli.
Walijua kwamba dakika hizi basi tena. Basi wakatolewa, tukacheza finali sisi na Usalama. By then huyu alikuwa waziri wa mambo ndani Mzee Muhaji. Alitengeneza timu nzuri ya polisi ilikuwa inaitwa Usalama.
Ndio polisi.
Ilikuwa nzuri sana.
Tunamwekeza pake na babake Samata hawa. Sawa. Sasa hebu niambie kitu kimoja. Tunaona mpira unaochezwa sasa hivi shoka shoka, vijana wanacheza paka wakati mwingine wanapigana. Na nyinyi kwa wakati wenu ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba unaweza kufika uwanjani mtu mnatoleana maneno ama ilikuwa tofauti?
Ni hivyo hivyo kwenye mpira, ni shughuli ni hiyo, kwa sababu huwezi kuingia kiwanjani tena ukaanza tena kucheza taratibu, haiwezekani. Kwa sababu kwanza umekaa kambini, umefanya mazoezi, kwa yale matokeo unatamani yawe ya upande wako wewe, sio ya upande wa pili.
Isha kutokea wewe siku moja George ukapigana mkwara na mtu mpaka mkataka mchapane?
Juma Shabani mpaka nikamwambia bwana, hii alinikata mimi kwenye mpira ushapita, umeenda zake, kanikata.
Juma Shabani huyu wa Yanga.
Of course niliumia enka, sikuweza kuendelea kucheza. Nikamwambia Juma Shabani, nitakurudishia kwenye mechi yoyote hata kama ya Taifa Cup, sio lazima ya ligi. Basi mpaka leo tukikutana namkumbusha.
Na ulimrudishia kweli?
Sikumpata.
Alikuwa mjanja na yeye pia. Sawa.
Ndio.
Watu wanajua kwamba Coast ni maswaiba wa Simba, labda kwa sababu ya hizo rangi na nini na vitu vingine vilivyopo, lakini inafahamika kwamba Yanga na Coast ndio wapinzani, ila wewe umetupa kitu tofauti leo.
Rangi tu.
Unatuambia Yanga wana uhusiano mzuri na Coast kuliko Simba.
Nzuri sana. Kuliko Simba.
Niamini hivyo baba, kwa sababu hata juzi Bakari Nondo Mwamnyeto timu zote zilimtaka, mwishowe akaenda Yanga. Hebu niambie mechi dhidi ya Yanga ambayo uliwahi kucheza kikawaka kweli kweli, sijui ndio hiyo mliogombana na Juma Shabani
Tumecheza Mwanza.
Mwanza?
Wakati tunacheza ile ligi ilikuwa ya makundi, vituo vitatu tofauti. Tulicheza Mwanza, nakumbuka tuliwafunga 2-1. Maana kipindi kile tulikuwa na timu nzuri sisi. Tulicheza, lakini wao wakaja kwa washindi wa pili, ndio tukaja kucheza tena Dar es Salaam hapa. Tukakutana tena Dar es Salaam. Ndio picha ile ya Pan Africa.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana sana sana. Nakumbuka beki wao mmoja alifukuzwa kazi kule kule Mwanza.
Nani huyo?
Alikuwa atoka Morogoro ule mfupi hivi, alikuwa fullback tatu.
Fullback tatu anatoka Morogoro.
Maana Tulikuwa tunapita huko huko kwake, tunapita huko huko kwake.
Nani huyo? Uchochoro si. Napita kwenye uchochoro. Watu wakamwambia huyu vipi huyu?
Yaani wale Yanga walifukuza huko huko, wala hakurudi tena Dar es Salaam.
Bwana Yanga wana hizo. Kuna golikipa mmoja hivi naye walimwachaga Morogoro, alitoka sijui Kongo huko, mechi moja hivi na Mtibwa, mechi imeisha kisha kula tatu, wakamwambia bwana wewe kweli tumekuja wote, lakini tunaomba tuachane hapa hapa.
Yanga hawana masiara Yanga.
Yanga wanaga uvumilivu.
Hawana masiara kwenye masuala ya mpira, especially matokeo yanaua yanawauma sana.
Kwa hiyo unafikiri wako hivyo?
Ni ile upenzi wao unadhihiri, yani sio kama amekupenda tu juu juu, hapana. Young Africans wako. Hata kumbuka, unakumbuka walifukuza timu nzima pale Young Africans. Timu nzima walifukuza, akatengeneza timu nyingine.
Mara mbili. Mara mbili.
Haijawahi kutokea vilabu vingine.
Sawa. Mwaka 81 mlishika nafasi ya pili katika ligi kuu, mkatakiwa mwende kucheza na Gor Mahia ya Kenya kwenye klabu bingwa Afrika, lakini mkapotea njia. Sasa najiuliza hawa Coast vipi? Pale hata kwa pikipiki si mnaenda mkipitia Horohoro, si kwa pikipiki mnafika Kenya?
Haikuwa hivyo bwana.
Kaka tafadhali bwana. Kenya na Tanga kaka, pua na mdomo.
Haikuwa hivyo. Watu wengi hawakuelewa.
Ilikuwaje?
Unajua ile sisi tulichukua nafasi ile ilikuwa ni wanaita Cup Winners' Cup.
Mlikuwa mmeenda kombe la washindi Mlikuwa washindi wa pili.
Tumeweka kambi Arusha. Tumeweka kambi Arusha. Sasa siku zile klabu yoyote inayotaka kutoka nje, ukitaka kutoka lazima upewe hela za kigeni. Lazima uombe benki kuu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa Coastal Union imeomba hela benki kuu za kigeni ikacheze Nairobi. Serikali ikasema haina hela.
Na mimi bwana nataka nikubishie kidogo hapo. Kwa sababu gani? Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina vigogo serikalini kwa muda mrefu ni Coast.
Kwa vipi?
Na kuna watu walikuwa kwenye serikali ya Mwalimu Julius. Sawa bwana, walikuwa watu wa Tanga Tanga huko waziwazi wapo kwenye system. Walikuwa wengi Coast. Na Coast ilikuwa inanufaika sana kwa hivyo.
Sasa mimi mwenyewe ndo nimeshiriki hiyo kwa sababu siku zile kuna baadhi ya wafadhili wetu pale Tanga wakajitolea.
Kwa hiyo kusema Coast ingekosa hela mimi nakataa. Na kingine pia hao wafadhili wenye asili ya Kiarabu Arabu ambao wengi base yao ilikuwa ni Tanga, walikuwa wanasaidia sana ile timu. Hata wachezaji wa Coast binafsi mlikuwa mnasaidia sana na hao watu.
Sasa nisikilize.
Ndio wao baba zao kina Nasro bin Slumu.
Nisikilize sasa. Sisi baada ya kuambiwa hakuna, alikuja El Maamry mpaka kambini pale, tuko pale Usariva pale.
Ndio.
Ndio tuliweka kambi pale.
Na mtu mwingine ambaye alikuwa anawabeba mno huyo mzee Elmamri.
El Maamry kaja mpaka pale akasema msiwe na wasiwasi, safari yenu ipo. Na kipindi hicho Mohamed Salim alikuwa anacheza Coastal Union, ameshaenda Arabuni. Unajua yeye alipotoka kwenye kombe la CHAN ile mwaka 80, wale Waarabu wa Dubai walimchukua kule kule.
Afcon, Chan.
AFCON ile. Sasa ilikuwa yeye Mohamed anakuja na wale Waarabu tena Nairobi kutafuta wachezaji wengine. Sisi tumenyimwa ile opportunity. Sisi tumeambiwa hakuna hela. Na siku zile huwezi kwenda nje bila kupata hela kutoka benki kuu. Maana hela yote ilikuwa regulated benki kuu. Ndio sababu hiyo hatukwenda basi.
Sawa sawa. Binafsi wewe ulikuwa mchezaji mzuri, nimekuona mzuri sana. Lakini nastaajabu wachezaji wengi wazuri wa timu za mikoani mwisho wa siku huwa lazima ama Msimbazi ama Jangwani. Wewe ilikuwaje pamoja na kipaji chako hichi Simba na Yanga hukushuka?
Mimi nakumbuka kipindi kile Simba walinihitaji sana. Sasa unajua timu zetu za mikoani, tuseme timu zetu za Tanzania, mpira wetu, scenario ya mpira wa Tanzania inategemea kipindi kile kwenye klabu kuna nani. Sasa wakati Simba wananihitaji mimi kuja Dar es Salaam, pale Coastal Union kulikuwa na Mwarabu mmoja aitwa Humudi. Huyu jamaa alikuwa tajiri sana.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa anatupa picture kwamba sasa kule unafuata nini kama hela hizi hapa. Cheza kwa mapenzi hapa. Sasa huo ni sababu ya kuja huku. Alafu vile vile opportunity ikitoka ya kwenda Arabuni, unajua siku zile ilikuwa ngumu sana kutoka. Pale Coast wanakupa kibali tu, hawana tatizo ilikuwa. Ilikuwa wala wasumbui. Sasa mimi nikabaki pale nikiwa nimepewa ahadi kwamba bwana ikitokea nafasi unaondoka. Na kweli ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuja huku.
Aha. Lakini Uarabuni hukwenda?
Nilikwenda.
Timu gani?
Mimi nimekaa miaka 6 Arabuni.
Timu gani wanacheza kule?
Nimeenda na klabu moja inaitwa Altalia, iko kwenye mkoa mmoja inaitwa Sur.
Sure.
Alafu nikaenda kuna nyingine inaitwa Musana. Nikamalizia klabu nyingine nimecheza na marehemu Mchunga, kocha alikuwa Magram na huyu Julio. Tulikuwa ndo nimemalizia huko. 93 mimi nikarudi.
Au katika umri wa utu uzima kabisa.
Sha retire.
Kwa ulivyoondoka 87 ile ndio ulikwenda kule Uarabuni.
Niliporudi 93 nikawa nimeacha kabisa.
Sawa sawa. Huko Suru bila shaka kutana na rafiki yako Ahmed Amasha.
Amasha alikuwa Fanja sasa Maskati.
Baadaye akaja Suru akamalizia na ndio timu yake ya kazini sasa hivi. Sawa sawa. Na upande kwa ujumla pale Coast kama Coast, hadi umecheza hadi umeondoka, hiyo ndio timu alama yako. Maana Said George ni wa Coast. Unafikiri umeacha alama gani pale?
Mimi wakati naondoka Coast ilikuwa tumetengeneza taasisi. Kipindi kile ilikuwa ni taasisi kabisa. Na nadhani kuna wakati iliendelea vizuri, maana baada sisi kutoka kaja kina Ali Maumba, kina Mgunda, ile taasisi ilikuwa inaendelea bado. Sema baadaye walikuja kuharibu, waliposhuka tena daraja, na sasa hivi ipo lakini haina nguvu ile ya zamani. Maana sisi zamani tunacheza ilikuwa hatuna ile advantage ya home au away, popote tunapocheza sisi tunacheza vizuri.
Nakumbuka.
Yeah. Sasa ule umuhimu wa taasisi umeshuka.
Wewe kama mchezaji labda umeondoka na kumbukumbu zipi za kujivunia katika maisha ya mpira wa hapa nyumbani kwenye ngazi ya klabu?
Ngazi ya klabu.
Maybe general, hata kama timu ya taifa.
Kwa ngazi ya klabu nimecheza muda mrefu bila kusimama. Sikupata majeraha Miaka 10 mfululizo.
Miaka 10.
Hilo la kwanza. La pili, klabu pia ikanisaidia kuonekana, maana ni kama platform. Nikaja kucheza timu ya taifa.
Kaonekana, ukajulikana, ukapata na mke. Mbona hilo ulisemi?
Wachezaji mpira kwa wanawake sio tatizo.
Hebu rudia kidogo kama sijasikia vizuri hivi. Wachezaji mpira
kwenye wanawake, wachezaji mpira na wanamuziki, wala sio tatizo.
Sio tatizo.
Sasa yeye mwenyewe tu atakapofanya uchaguzi mbovu basi.
Said George hatari kweli kweli. Umenikumbusha marehemu Ndala Kasheba. Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Ilimba Taifa Stars na wewe jina lako limo kwa rafiki yako sana. Said George sawa sawa. Tuje kwenye utumishi wa national team.
Ndio.
Sawa bwana, umecheza Coast miaka 10, lakini katika miaka 10 hiyo miaka 6 mfululizo umekuwa mchezaji wa national team. Una kumbukumbu gani isiyofutika ukiwa na jezi ya national team?
Mimi mwaka 81 tulifanya Challenge Cup hapa. Na alikuja mzungu mmoja Hudson.
Jeff.
Sasa tulikaa,
alikuwa Mwingereza yule Jeff Hudson.
Tulikaa ile kambi miezi mitatu kwa sababu ya tuna host. Kwa hiyo tulikaa hapo kwa masista Kurasini, tulikaa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili tukakaa Kunduchi na watatu mpaka mashindano yanafika. Sasa siku ya ile mechi ya tunacheza na Kenya. Yule mzungu alikuwa na kawaida kuja siku moja kabla ya mechi. Anapanga list yake usiku, kesho ndo mnamkia mechi. Yaani unakuwa unajijua wewe unacheza. Yule bwana alinichukua mimi ufukweni wa bahari.
Sava.
Ananiambia bwana kesho unacheza. Na mimi sikupata fursa hii ya kucheza timu yetu ya taifa.
Badala ya nani? Unacheza badala ya nani ambaye alikuwa anacheza wakati huo?
Nilikuwa wakati huo mimi niko mimi Justin Simfukwe, alikuwepo nani tena? Winga tulikuwa watatu nakumbuka. Shantoka jina.
George Kulagwa.
George ashaondoka. Basi ananiambia hii nafasi nayokupa wewe mimi nyumbani sikuweza kupata. Sikuweza kucheza timu ya taifa hata mara moja. Sasa hii nafasi nakupa wewe, hakikisha jambo moja tu. Walikuwa na beki wao namba 2 tu Hussein Heri wale Kenya. Sasa na mashambulizi ya Kenya alikuwa anaanzia kwa beki yule kama alivyokuwa Kapombe sasa hivi. Akasema watu wengi watataka wewe ukapige cross kule. Mimi sitaki upige cross. Mimi nataka yule asije kupiga yeye cross kwetu. Mzuie Sasa unajua technically tayari tatizo kwa sababu wewe ni winga.
asije kupiga yeye cross.
Sasa utakiwa mkabe tena fullback. Unachotakiwa sasa, yani hiyo inakuijia wewe maarifa. Umshughulishe yule asiende mbele. Na maana kazi ya kuoverlap ni ya ziada, sio ndio kazi ya beki. Kazi ya beki ni kuzuia. Akioverlap maana amesha kumiliki wewe winga, sasa anakwenda kufanya vitu vya ziada. Kwa hiyo mimi nikampeleka yeye sana, akawa hata kuja huku hana sababu. Ni hicho tu. Kwa hiyo usisahau ile.
Na bila shaka basi ni Jeff Hudson ndo mwalimu wa kwanza kukuita national team.
Hapana, alikuwa marehemu Bendera.
Marehemu Joe Bendera, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Na hiyo ulioitaja mechi ipi ya kwanza sasa wewe kucheza kabla Taifa Stars, kama mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Mechi ya kwanza tumeenda sana nje za kirafiki rafiki.
Tumeenda Burundi, tumeenda na Ethiopia.
Said George SG, watu wanasema wakati wenu vipaji vilikuwa vingi, hata wachezaji wakati ule yani sasa hivi nikimtafuta Said George nitamuona John Bocco, alafu nikimtafuta mwingine simuone. Yani wengi vimo, sawa? Yani vimo vya chini. Ulikuwa unazungumza hapo na mtaja marehemu Jumanne Masimenti na marehemu Adam Sabu, wale walikuwa milingoti wakikaa na kakibadeni kao pale, umeona peke yake ndio yule. Lakini ukija huku watu wengine, hata wale ambao walikuwa wafupi kama Shaban Baraza, lakini walikuwa wameshiba. Kitazama ile Simba ambayo inakwenda semifinal ya klabu bingwa Afrika, kulikuwa kuna watu marehemu Athman Juma Kalomba mlingoti, ushaona bwana, marehemu Kajole mtu vijitu vijitu hakuna.
Kapanda juu.
Lakini sasa hizi generation ya sasa hivi unawatafuta, ukipanga ya Taifa Stars, ukimwangalia Shimanula Kapombe kule, angalia height ya marehemu Mambo ilivyokuwa, afu angalia na makipa wa sasa, lakini mwangalie Kapombe, sijui Shabani off break tatu wetu au katikati Mwamnyeto kidogo, lakini kwa level basi tabaki wakati ule Mwamnyeto mfupi sana. Kwa nini tofauti imekujaje kizazi cha sasa hivi hatuna watu wenye miili mikubwa?
Mimi nadhani iko kwenye lishe, kwa sababu lishe na wasiwasi sana ya sasa hivi sio ya kujenga miili.
Kwa nyinyi mlikuwa mnakula nini na sisi tunakula nini?
Nyie mnakula chips zege bwana, sasa mnategemea nini? Mtu anajaza tumbo, anasema ameshiba, chips zege.
Chips zege vipi bwana?
Mayai yenyewe ni haya, sio kuku wa kienyeji. Hawezi kujenga mwili. Hawezi.
Sasa dunia sasa hivi ndio iko imefikia huko kwenye hizo mnaita sijui broiler na chips zege, imefika huko, lakini mbona bado wenzetu wa Nigeria bado watu wa West Africa huko North, South bado wanatoa watu.
West Africa na South Africa wale chips zege bwana. Wanakula vitu vya kienyeji bado wale. Nyanya chungu, nyanya chungu yenyewe chungu. Sio hii chungu kama plastiki ukitazama kwenye sahani, a. Nyanya chungu pase. Ukila upati pressure, upati sijui kila kitu. Yaani nyanya chungu moja ni dawa kama maradhi manne matano.
Sawa. Pamoja na sifa zote ambazo mlipewa wakati wenu, mlikuwa mna miili mikubwa, mlicheza mpira vizuri, lakini generation yenu nyinyi hamkufuzu AFCON, World Cup maji marefu. Ukiondoa wale ambao wa 79 kwenda 80, mlikuwa mnakwama wapi? Mlikuwa mnasifiwa sana. Nyinyi ndio mlikuwa mna kina Golden Boy, ndio nyinyi. Mlikuwa mna kina Nico Nyonjole, ndio nyinyi. Kwenu walikuwepo wachezaji wote wazuri, kina Charles Boniface marehemu, Jenerali Mkambi pia alicheza wakati huo, kina Daud Salum wao ambao walikwenda AFCON bado vijana wadogo, lakini by then mid 18s ndio walikuwa mlikuwa ndio mmekomaa. Kwa nini hamkutupeleka kwenye AFCON nyingine?
Mimi nadhani kuna kitu kimoja, historia ya Tanzania watu wataki kuijua kuhusu mpira. Hakuna kada ya wananchi wa Tanzania waliopata shida kama footballers. Hicho mnakwepa mkizungumzii, kwa sababu footballers, hiyo mpira wa kulipwa Ulaya umeanza muda mrefu sana. Sisi tulikuwa tunazuiwa kutoka hapa. Tulikuwa tunazuiwa sisi.
Nani alikuwa anawazuia?
Serikali, mimi labda nikupe mfano mwepesi sana. Kuna wakati niko primary school imejengwa Teachers College Tabora. Ile intake ya mwanzo ya walimu, katika hao walimu waliokuja mazoezini shuleni kwetu, kuna somebody alikuwa anaitwa Ernest Mlinda. Huyu aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha mpira cha FAT. By then katibu mkuu wa FAT anatoka wizarani. Na ndio kipindi hicho wachezaji wanazuiwa na nyang'anywa mpaka passport airport wakitaka kutoka. Lakini madaktari wanatoka, watu wote kada nyingine wanatoka, kasoro wachezaji mpira tu. Msisitake kusahau hilo jambo. Na ndio kipindi hicho wachezaji wanatoka kwenye elimu ya form 4. Form 4 anaweza kuwa daktari, form 4 anaweza kuwa pilot. Kipindi hicho elimu hiyo. Na ndio wachezaji ndio unaosema wewe sasa. Na walikuwa na elimu hiyo. Umeelewa? Sasa ile frustration. Ukienda timu ya taifa hiyo pade yenyewe ni ndogo sana. Mimi nakumbuka tumekaa wiki nzima Burundi, nimenunua pea ya kiatu moja tu. Kwa pade hii tu ya kipindi hicho. Kwa hiyo ile frustration yenyewe ya wachezaji imechangia sana kuto kufanya vizuri. Kwa sababu timu ya taifa sisi mpaka tukuja tukaita JKT. Kwa sababu unakwenda unaonekana unacheza lakini manufaa yake huna hata ile pade.
Timu ya taifa mliita JKT.
Tuliita JKT. Sasa hilo jambo watu walisahau. Sasa hivi kuna hela na wachezaji ndio bahati mbaya sio wengi.
Hebu niambie, unasema sasa hivi kuna hela, wachezaji sio wengi.
Sio wengi.
Kivipi?
Mimi niko Sputanza. Moja ya kazi kubwa na upigania ni kwamba hii hela ambayo ipo sasa hivi kwenye cycle za mpira wetu iwanufaishe vijana wetu. Haingii kichwani, wananufaika kutoka mbali watu.
Haingii kichwani. Tutengeneze watoto wetu wacheze vizuri, nidhamu nzuri, wanufaike.
Nani mwenye jukumu hilo?
Wadau wote.
Tayari TFF
Watangazaji, TFF, Sputanzas, wote wadau wanatakiwa wachangie kwenye hilo.
TFF imetengeneza mfumo mzuri. Sasa hivi kuna mashindano ya youth kuanzia under 17. Umeshaona bwana. Kwa miaka sasa zaidi ya miaka 10 yanachezwa. Kama tunaanza kuwachezesha vijana katika level ya mashindano tangu wako chini ya miaka 17, kwa nini unawalaumu wadau, unalaumu klabu?
Mimi silaumu. Mimi I'm trying to make a way forward. Sasa hawa wanaocheza kuanzia miaka 17 au 15, kuna database ya kuwatambua huyu katoka wapi, huyu katoka wapi, ili baada ya miaka 3 ujue yuko wapi, umfuatilie, umuendeleze.
Jukumu hilo nani anaweza kalifanya unavyoona?
Hilo kazi ya TFF. Na hiyo sasa kazi ya technical director ujue.
Sawa. Huyu anaitwa SG Said George. Alianza kama full back, amecheza center back, lakini pia amecheza wing. Amecheza national team miaka 6, Coastal miaka 10, baada hapo akaenda Uarabuni kucheza mpira wa kulipwa. Tulikuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM.